Biashara ya saluni imekuwa na faida kubwa sana na ameongea mwanzoni amesema kwamba yeye alikuwa anapenda sana mambo ya urembo, that's why ameamua kukomaa kwenye saluni.
Wanawake inafika waone wanamke wangu. Yeah.
Okay, lakini tumewahi kidogo, sio mbaya kwa sababu siku ya wanawake basi dada zetu tutakuja kujiremba hapa, sio?
Yeah.
Yeah, okay, poa. Biashara umekuwa mzuri sana kwenye biashara, tukupongeze kwa hilo kwa sababu tumeona wengi wasanii na watu wengine wafanya biashara wanakuwa wanafungua biashara lakini inachukua miezi na kufa au inadorora, you understand? Lakini TESSY imekuwa tofauti sana. Tulizindua saluni yetu kipindi cha nyuma, sasa tumeenda kuzindua saluni nyingine. Saluni zimekuwa na faida, hongera kwa hilo, na umeonekana ni mfanyabiashara mzuri sana. Nini kipo nyuma ya hiki mama? Ni elimu au kuna watu wanakusupport muhimu sana au ni vipi?
Ni nidhamu ya biashara na kutambua kwamba biashara kuna kuanguka na kusimama tena. Ni kuwa mvumilivu, hivyo kufocus na kuwa na malengo, yani kwamba hata itokee nini mimi nitasimama kwenye biashara yangu, nitajitahidi kuwekeza pia. Yeah.
Okay. TESSY, mimi nataka kujua nafasi yako katika familia yenu. Familia, sijasema familia yako, familia yenu iko wapi?
Mimi ni mtoto wa mwisho kwetu. Yeah, nafasi yangu ni kama mtoto wa mwisho, so nadekezwa sana. Yani sina part yoyote nayo play zaidi ya mtoto. Yeah.
Na sasa hivi una mtoto mwingine, tutarajia kupata mtoto mwingine kwa kusimamisha biashara na nini?
Bado, bado, bado.
Mambo mengi sana tunapitia. Mimi nataka kujua ni vitu gani ambavyo huwaga vinaukatisha sana tamaa katika biashara zako. Wewe obviously wewe ni mfanya biashara, right? Ni vitu gani ambavyo vinaukatisha sana tamaa kwenye biashara?
Vitu ambavyo vinanikatisha tamaa sana kwenye biashara, kipindi ambacho labda unakuta biashara inakuwa ngumu, alafu unahitajika mishahara, unahitajika vitu fulani. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinakuwa kigumu kwa sababu sio kila siku utakuwa unafanya biashara. Sometimes mtu unaweza ukafikiria hata kukata tamaa, kuna hayo mafikirio. Lakini nashukuru Mungu nina kitu ndani yangu ambacho kinani push mara nyingi sana. Yeah.
Okay, katika biashara ya saluni ugumu uko wapi?
Biashara hii ya saluni kiukweli sometimes kudeal na wateja. Unajua wanawake, tukiwa wanawake kwa wanawake, kuna kaugumu fulani sometimes, lakini sio mara zote na sio wateja wote. Yeah, kwa hiyo kudeal tu na watu kila siku pia ni mtihani. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu kweli amenijalia, wanasema amenijalia subira, sijui ni nini niseme, naweza kuvimudu vyote. Lakini kwenye biashara kuweza kudeal na watu vizuri ni changamoto. Kwa sababu kila mtu ana moods zake, hujui alipotoka kimemkuta nini. Kwa hiyo changamoto ni hizo.
Yeah, tunaongea na bosi hapa.
Yeah.
Okay, target ni nini ya TESSY?
Target. Yani mimi kiukweli hapa yenyewe naona bado kiukweli. Angalau namshukuru Mungu sana sana kwa hapa nilipofikia, lakini natamani yani TESSY's Touch iwe sehemu ambayo ukija unakuta massage, unakuta sijui makeup, unakuta kucha, yani unakuta zile zaga zaga, yani unajua yani kila kitu. Ndio dream yangu kubwa, na namuomba Mungu zaidi azidi kunijalia nifike huko.
Mwanzo.
Ile sasa nimefungua hapa.
Umefungua hapa. Okay, sawa, tutapanua biashara yetu kwa kubwa sana. Labda target ni kwenda kuzindua, tutafungua nyingine kuwa kubwa au tuna sehemu ambayo tuna target kwenda kufungua.
Hii ndo kwanza imeanza sasa, tuombeane dua iwe kheri.
Target maana mambo makubwa.
Target ya tuombeane kheri. Target zinazaliwa kutokana sasa na hiki kingine. Ni hapa nilipofikia nitasema labda niongezee tena hivi, nifanyeje, labda idea nini na nini na nini hivyo.
Okay.
Yeah.
Mi nimalizie, naona mambo yanakuwa mengi sana, tutakuja kuongea vitu vingine nice next time. Watu wanakusubiria wengi sana. Nimalizie katika swali moja, katika kitu ambacho sikufikiria kabisa kama nitakuja kumuona TESSY anahusishwa na hayo mambo, ni issue ambayo imetokea ASLAY. Nitakuwa sijawafanyia watazamaji wa Bongo5 haki nisipokuuliza. Kuna jina la TESSY lilijitokeza pale, ni mambo mengine yametokea, lakini yule dada ambaye alionekana amepigwa na ASLAY alisema watu wanatumwa, sio nini TESSY, you understand? Yani TESSY imetajwa hapo. TESSY, hauja move on kabisa, tufanye mambo yetu mama.
Sijawaza hata kama ningeweza kuhusisha, ndo kwanza nimesikia kwako pia.
Message ya nani sasa? Yule dada ananijua, Aslay ananijua, wananijua vizuri. Yani they know me better. Siwezi fanya ujinga. Yeah. Hasa yeye baba mtoto wangu anajua asilimia kubwa zaidi. Nilisha move on kwa asilimia, hata mimi anahisi ni ndogo. Yeah.
Wewe wako na feel vipi unapoona mzazi mwenzio anakutwa na vitu kama alafu ana mtoto anakuwa mkubwa sasa hivi vitu vitakuwa vina ataendelea kuvisikia, wewe unajisikiaje?
Mi kama baba mtoto wangu namuona yuko vizuri. Kwa hiyo hivyo vitu vinavyoongelewaga mimi navionaga havipo, sijawahi kuviona. Kwa hiyo haviniumizi kwa sababu sijawahi kuviona. Watu tu wanaopenda kuongea.
Mimi naomba tumalizie, waambie kitu mashabiki wa I mean, wafuasi ambao wanafuatilia sana na Tessy na wanatamani kufungua biashara kama Tessy, na awashauri kitu kimoja, mfanye nini ili uweze kufanikiwa katika maisha yenu.
Mi ningependa wa focus, wawe na nidhamu, wawe wavumilivu. Yes, mafanikio yako mengi sana. Kwa njia ndogo, kubwa, nyembamba, pana.